Ni kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa wako tayari kabisa kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho, ambapo Simba ataenda kuanguka dimbani katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 3 kamili za usiku. Lengo ni kwenda kuchuana na Al Ahly siku ya kesho. Kikosi cha Simba kipo imara na kipo tayari kwenda kuvaana na Al Ahly. Wachezaji wote wakifanya mazoezi kwa jitihada kubwa kweli kweli na wako tayari kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo huo hapo kesho. Kama unavyotazama, kikosi kiko tayari na wote wako makini kweli kweli. Baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba wako tayari kwa ajili ya kusubiri dakika 90 za mchezo kesho kutamatika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Chota Clatous Chama yuko sambamba kabisa na Luis Jose Miquissone, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamiana kwa kadri miaka nenda miaka rudi, washawahi kushirikiana katika klabu hii ya Simba na wote wakaondoka, mwingine akaenda Al Ahly, mwingine akaenda RS Berkane pale Morocco, mwingine pale Misri.
Vifaa vipo tayari kwa ajili ya mnyama kuanza mazoezi. Kocha tunaona Mwamba Lusaka Chama ambao wamewekwa pembeni na kocha wa kikosi cha Simba Ahmed Benchika akizungumza kidogo kabla ya mazoezi hayo kuanza.
Lakini baada ya hapo wote wakarejea kwenye vikosi hivyo vya Simba na wako tayari kwa ajili ya kushirikiana hapa na pale, lakini wachezaji wote wako vizuri kweli kweli kwa siku hii ya leo kwenye mchezo huo wa kesho, ambapo Simba wataingia dimbani kwenda kuvana na Al Ahly, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkondo wa kwanza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa.
Mwamba Lusaka amerejea kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini pia anasogea Saido Ntibazonkiza
Aishi Salum Manula hayupo kwenye kikosi hiki cha Simba, na kama tunavyoona ni Ayub Black Lady ndiye ambaye anayenolewa kwa 100% kwenye mchezo huo hapo kesho.
pia aliwekwa pembeni naye akiwa kwa karibu pale kusikiliza hicho kikao kinahusu nini na wachezaji hao wawili wa kikosi cha Simba Saido Ntibazonkiza pamoja na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama anapewa maneno ya ziada kidogo na mwalimu mkuu wa kikosi cha Simba.
Tusubiri na tungoje kuona majira ya saa 3 kamili za usiku hapo kesho, nani ambaye atakayeondoka na ushindi ama nani ambaye atakayeondoka na kilio katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Tusubiri na tungoje kuona kila mmoja amejipanga kivipi na kila mmoja yupo kwa ajili ya nini ambacho kitakachoenda kutokea siku ya kesho.
Mara ya mwisho Benchika amekutana na Al Ahly ilikuwa ni kwenye Super Cup ambayo ilikuwa na akiwa na kikosi cha USM Alger, na kwenye mchezo huo walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuifanya USM Alger kuwa mabingwa wa Super Cup ambayo inawakutanisha wale ambao walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
BM News TZ tupo hapa kwa ajili ya kukuhakikishia stori zote unazipata hapa hapa. Usiondoke, endelea kusubscribe na endelea kutuamini, kile ambacho yote yanokuja utayapata hapa hapa.
Al Ahly alikuwa bingwa wa ligi ya mabingwa, USM Alger alikuwa bingwa wa kombe la shirikisho. Mwamba Lusaka huyo hapo akianza tizi. Lakini pia urejeo wa Sadio Kanouté Putin alionekana kwenye kikosi cha Simba kwa muda mrefu, lakini sasa mwamba huyo hapo yupo tayari, na Ahmed Ally anasema moja ya taarifa njema kabisa kwao ni urejeo wa Sadio Kanouté Putin. Luis Jose Miquissone toka amerejea ndani ya kikosi cha Simba amekuwa na ingia toka, akiingia sana sana kwa sabu, ikionekana kama sio Luis Jose Miquissone yule ambaye alikuwa panga pangua kwenye kikosi cha Simba kabla ya kuondoka kwenda Al Ahly. Ile Somba Onana ni mchezaji ambaye alipata majeraha hapo katikati, lakini baada ya kurejea ameisaidia klabu ya Simba pia kupata matokeo ikiwemo mchezo ule dhidi ya Mashujaa. Baada ya kuingia tu akatoa asisti kwa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Lakini mchezo wake wa kwanza kurejea dhidi ya Coastal Union alipoingia tu akapigilia msumari wa pili ambao ulifanya klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kule Mkwakwani Tanga. Atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa maana ya kuanza ama ataendelea kutokea sabu, lakini amekuwa sehemu ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Muona mwamba Fabrice Luamba Ngoma, urejeo wa Putin, uwepo wa Babacar Sarr unafanya katika eneo la midfield, lakini pia Mzamiru Yassin eneo la kiungo cha ulinzi ndani ya klabu ya Simba kuwa salama kwelikweli, na kuna muda wanaanza wachezaji watatu kwenye eneo hilo, kwa maana ya kwamba Babacar Sarr, Fabrice Luamba Ngoma na Sadio Kanouté ama Mzamiru Yassin. Clatous Chota Chama yeye anaomba mpira tu hapo, anaongea sana muda wa mazoezi Mwamba Lusaka. Clatous Chota Chama baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa, kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba baada ya kuwa kiongozi kwenye kikosi cha Chipolopolo michezo miwili akihusika kwenye magoli na kufunga pia, sasa nguvu zake na akili anazihamishia kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwenye mchezo dhidi ya
Mchezo utaopigwa kesho majira saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, mchezo wa hawa kutaka tiketi ya nusu fainali ya kombe la Angalia hapa wachezaji watakaosimama kwa benchi la ufundi Benchikha wakiwa wakifanya mazoezi ya mwisho mchezo wao huo kesho. Sisi kama Kila Online TV tuko ndani hapa kujuza kile kinachoendelea mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Anaitwa Kibu Dennis Prosper, nyota wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unataka ujue kwamba shughuli ni sikukuu, basi utajua namna gani mchezo wa mpira wa miguu ni sikukuu. Kibu D amekwenda saluni tayari, ameweka nywele zake vizuri rasmi kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kwenye mchezo hapo kesho. Unashuhudia namna ambavyo mkandaji Kibu Denga alivyokuwa tayari kuwavaa National Ahly katika mchezo wa hapo kesho. Ni miongoni mwa nyota wa kutumaniwa sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni nyota ambaye anapata nafasi kubwa sana ambayo mwalimu Abdulhak Benchikha amekuwa sehemu ya wachezaji anawaamini kwa wakati kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa sasa rasmi katika maandalizi haya kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia hivi tayari, uwepo huu unaashiria kwamba Mwarabu ameandaliwa dozi kwa namna moja ama nyingine.